Lakini leo Jumapili hamna foleni sana Kigamboni, hamna.
Ah, hamna. Mm. Nisubiri tu ninywe ile dawa ya saa 9.
Aha.
Mm. Pia tu nilikuwa nataka niulize lita 1 ile kuimaliza asubuhi ni ngoma ya maji. Eh.
Si kidogo kidogo, unakunywa taratibu, haunywi papo papo, hapana.
Ah, okay.
Pole pole.
Na Mungu kanisaidia tu. Mimi dawa ya kunywa hivi.
Inakuwa changamoto.
Lakini nakunywa tu, unafikiri ni chai ya kawaida tu. Ah, dawa zako.
Hello. Subiri kidogo, kazi naifanya hapa. Dakika 10 tu.
Dawa zako ni nzuri kwa kweli, ni chai tu. Mm. Chai kabisa. Ni chai nzuri kabisa. Hazishtushi. Kwanza nilikuwa nataka kuuliza ile ya kuweka kwenye uji. Ile ya kwenye kuweka kwenye uji, si wengine tena ni wanene tena na ule uji unalishe. Mtu hawezi kuwa unaiweka kwenye maji unakunywa. Mpaka tu iweke kwenye uji.
Niko na uji.
Ah. Manake hapo sasa ndo unajiona lazima nakuwa tena bonge.
Kwa Kongo utaenda lini?
Ah, bado nipo.
Bado upo? Upo Dar uko Kigoma?
Be?
Bado upo Dar uko Kigoma?
Kigoma iko nataka kesho kiniruhusu niende, naweza nikaenda. Unajua maisha ya ndani magumu. Eh.
Ugumu wake nini maisha ya Dar?
Ah. Mhm.
Na sasa hivi Kigoma wamezuia kuvua samaki.
Eh, na siku anafungua mwezi wa 8.
Wamekosea sana, maana utawala huu hakuna jinsi yake.
Mhm. Na ile ziwa ndo linafanya watu wanaishi. Eh, ndo wanafanya watu wanaishi kabisa.
Watu ndio wanafuata riziki zao, wanafanya nini?
Eh, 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 eh.
Leo unawazuia wasivue eti samaki wanakui.
Ona, eh. Mm.
Wasomi wa nchi, wasomi wa ajabu sana.
Alafu unajua kuna kitu hawajue, hakuna ziwa ambalo lina samaki nyingi kama ziwa Tanganyika.
Viongozi wengi wa hii nchi uelewa wao ni mdogo sana.
Mm.
Basi tu wanatumia mabavu kuliko maarifa.
Hakuna.
Kwa sababu kama vile Masembe toka lini akakuwa? Miaka isitokee wadogo historia. Lakini anakuja mtu kutoka huko porini anakuambia lazima wakue.
Eh.
He?
Mm.
Sasa Mungu wangu.
Na samaki hawakui. Si ni kama dagaa. Eh.
Sadagaa inakuwa lini?
Eh. Ni kusipojua tu.
Hatari sana.
Lakini ukienda kwenye wazungu, unatokea wapi? Natokea ziwa Tanganyika eh. Kuna nani sijui nini 12. Yaani mlishavua mjafika hata kwenye 3. Unaona? Sasa mpaka mfike hiyo 12 ni leo. Hmm?
Alafu anakuja mtu anakuambia hivi.
Eh.
Staajabu. Haya, nisikilize. Sikutambui kama mgonjwa positive. Kwa hiyo azima yangu ya kutibu siku moja kwa muda mfupi nimeikamilisha.
Kweli?
Kwa hiyo nakupa miezi 3. Kwa hiyo baada ya miezi 3 tukutane tupime. Baada ya hapo kaolewe na Mkongomani.
Mhm. Mm.
Nikwambia mimi naweza nikamtibu mtu ninavyotaka mimi.
Mhm.
Kwenye HIV hilo naliweza sana.
Mhm.
Kwa hiyo hadi dakika 5 ona mwenyewe kipimo chako.
Mm.
Mimi na wewe sema hatutoshinda tena siku ile ya kesho. Kwa hiyo sasa hivi nasubiri miezi 3.
3. Ah, hivi naweza nikaondoka nikarudi Kigoma.
Yeah. Naweza kurudi Kigoma miezi 3.
Okay.
Na mimi mwezi wa 9 nafikiri nitakuwa Kigoma, Mungu akipenda.
Kweli? Inshallah.
Haya.